Amen. Tunapoenda kubariki gari, tusikie maelezo mafupi kutoka katibu mkuu wa dayosisi.
Mheshimiwa
Wa KKKT Dayosisi ya Kati, gari hili aina ya Harrier limenunuliwa na jimbo la Ushora kwa shilingi za Kitanzania milioni 25 iliyotokana na michango ya Wakristo wa jimbo hilo la Ushora.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Akae na roho yako.
Malaika wa Bwana asema, kila kilichotakaswa kwa neno la Mungu na sala hutakasika. Kwa hiyo tusikilize neno la Mungu toka Injili ya Marko mlango wa 16 mstari wa 15 na 20. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Tunazindua, tunabariki, tunaombea, tunaweka wakfu chombo hiki cha usafiri, gari litakalotumiwa katika kanisa la Ukungu, Dayosisi ya Kati, jimbo la Ushora na kanisa lote kwa ujumla, katika jina la Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Utakapoenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, karibu na mbali, ndani na nje ya Ushora, ndani na nje ya dayosisi, Bwana Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nafikiri na ninaamini dereva ni mkuu wa jimbo na mimi nimeshika fimbo haiwezi kuingia kwenye usukani. Namwomba aje awashe yeye. Fungua mlango Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakati tunapofungua nyumba hii ya ibada,
Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kati. Jengo hili la ibada la usharika huu wa Igunga, jimbo la Magharibi.